Habari mtazamaji wa Redasa TV, ni Mama's Eye katika Redasa TV. Naamini ya kwamba unazidi kufurahia vipindi vya Redasa na tukikuletea moja kwa moja mambo mbalimbali ambayo yanaweza kukusaidia wewe kufikia hatua moja na kuzidi kupanda zaidi. Siku ya leo niko na Madam Happy na utaenda kumwona muda si mrefu. Madam Happy yeye ni MC, ni mjasiriamali, ni mama aliyefanikiwa kwa miaka mingi ambaye anaweza kukuambia kitu ambacho wewe kikakutoa katika hatua uliopo sasa hivi na kukupeleka hatua ya mafanikio zaidi. Madam Happy, habari za mchana?
Habari za mchana ni nzuri, sijajua wewe unaendeleaje?
Sisi tuko vizuri kama unavyoona na crew nzima ya Redasa tunapambana kuhakikisha kwamba wananchi wanapata kile ambacho kinastahili. Moja kwa moja ni kuulize tu kwamba wewe ni kungwi wa wanawake. Ni kipi ambacho mnawafundishaga zaidi wanawake ambacho kinaweza kuwapeleka kwenye mafanikio?
Asante sana. Kwa majina kwanza moja kwa moja naitwa Happiness Dominic. Watu wengi sana wananijua kwa jina la Mama wa Upako, MC Happiness au Mama Upako. Ni mwanamke mjasiriamali ambaye sichagui kazi ya kufanya ili mradi isivunje heshima yangu.
Ni mambo gani hasa, yani mambo makubwa ambayo lazima umfundishe mwanamke kabla hajaingia kwenye ndoa?
Kwanza kabisa ajiamini. Aijue thamani yake kama mwanamke. Unajua unapojiamini ukijua thamani yako kama mwanamke, utaitumia ile thamani yako vizuri. Hutaipeperushwa wala kuyumbishwa na chochote kile. Lakini pili, awe mcha Mungu, ampende Mungu. Obviously Mungu atamsaidia kupita hata katika changamoto zozote ambazo unapita, kwanza ukiwa binti mpaka ukiingia kwenye ndoa. Lakini vile vile kubwa tena, mtafutaji. Asiwe wale tunaitwaga magolikipa. Mimi nikikusikia unaitwa golikipa napata hasira sana. Yeah.
Kuna wanawake wengi ambao wamekaa tu wanalalamika kwamba sina cha kufanya, sina kazi, wajui waanzie wapi. Unafikiri kuna tatizo gani kwenye maisha yao?
Kwanza niseme moja kwa moja, unakuta asilimia kubwa wamejikataa. Na wao unakuta wameondoka kwenye dhama, yani wako kwenye dhama potofu ya kwamba mwanamke, unajua ngoja nikwambie, mabinti wengi nyie mnajua kabisa, wengi mlio wengi, sio wewe, msikilizaji wewe. Wanajua kabisa kwamba nikiolewa matatizo yameisha. Unaona? Yaani wao wanaolewa wakijua nikienda kwenye ndoa mimi nitakuwa na gari, mimi sijui nitalelewa hivyo, vitu kama hivyo. Lakini unakuta anapoingia anakutana na vitu tofauti vinampa tabu sana. Ni kwa sababu gani? Kwenye akili yao kwanza kabisa hawajajengewa, mimi nasubutu kusema hawajajengewa msingi wa kupenda kazi. Ukishajikubali mimi ni mwanamke, nini mwanamke ninachotakiwa kufanya, thamani yangu mwanamke ni nini? Obviously moja kwa moja utaisimamia thamani yako. Lakini mimi niseme tu mbegu ya mimi kujua kutafuta nimeitoa kwa wazazi wangu.
Wewe ni mjasiriamali uliyefanikiwa na ni mfano wa kuigwa na tayari umeshawafundisha wanawake wengi. Na kuna watu ambao wanaanza ujasiriamali labda kutokana na maisha walionayo, labda kuna hali wamefikia hawana chochote. Wewe ulianza ujasiriamali ukiwa katika hali gani?
Ni mwanamke ninayependa kujiongeza kwanza. Na nilianzia siku nyingi sana kwa ajili ya kutafuta na nimefanya shughuli nyingi sana. Kabla ya kufikia kuwa MC, kuwa na huku niliko sasa hivi, nilianza na kushona. Nilikuwa mshonaji. Mama ni fundi, akanifundisha kushona. Mama yetu alitamani sana atoke fundi. Mama ni fundi, ananishonea nguo mpaka leo. Nikamwambia mtu mamangu mimi ananishonea nguo ni designer wangu au role model wangu, anakataa. Lakini mama mpaka leo mimi ndo ananishonea nguo hata ninazoonekana nazo maukombeni. Lakini alitamani niwe kweli fundi wa nguo, kwani niliweza sasa? Mimi nikajikuta nimebobea kwenye vitambaa. Kwa hiyo nikawa ni house decorator, mapazia na design hizi vitambaa nini nini. Sasa unaangalia na upepo unavyoenda. Ndani ya miaka 10 ya kipindi cha Mkapa, Mheshimiwa Rais mstaafu Mkapa, mke wake alifungua NGO inayoitwa EOTF, ambapo tulikuwa tunaendaga Dar es Salaam kwa ajili ya kuwakilishi. Kwa hiyo nimekuwa nikiwakilisha. Matokeo yake nikaja nikajikuta si nawakilisha tu wilaya, nikaja wakilisha mkoa, mwakilishi mzuri wa mkoa, mwisho wa siku nikawakilisha taifa. Maonyesho ya kwanza East African Community ile Tanzania, Uganda na Kenya. Nilichaguliwa mwanamke kwenda kuiwakilisha Tanzania, Uganda.
Mtazamaji wa Redasa TV, Madam Happy umemsikia, ameongea mambo mengi, ana mipango yani imenyooka, na kama mwanamke, sio kwamba ni mwanamke ambaye alizaliwa kwenye familia matajiri gani labda, hapana, lakini ametoka kwenye nafasi ambayo uko wewe, ambayo unajiona kwamba uko chini sana, lakini alianza mwenyewe, aliweka malengo, aliweka mikakati yake na alianza kidogo. Madam Happy, labda utuambie kidogo ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako? Wewe ni mwanamke, tunajua wanawake wanaonekana dhaifu kwenye jamii.
Na hizo changamoto za hizo za wanaume, lakini vile vile hata wakati tunakuwa tuko kazini kuna stress nyingi. Kwa mfano mimi kwenye UMC unakuta labda unacheleweshewa pesa somehow, saa nyingine unakutana na lugha ambazo sio nzuri. Mimi nilishawahi kubezwa sana na ningekuwa ni mtu wa kukata tamaa ningekata tamaa siku nyingi sana, lakini kwa sababu nikishaamua kufanya kitu nakipenda kwanza, niliamua kuipenda kazi yangu, nikasimama hivyo hivyo. Oh, mama Upako anapata labda kazi nyingi kwa sababu unakuta anatembea na watu hivi na hivi, kile kitu kikavuma sana. Hakuna sifa inayovuma sana kama sifa mbaya. Lakini namshukuru Mungu alinisaidia kile kitu, watu wakaja wakaona ilikuwa ni figisu tu za watu.
Madam Happy, wewe ni mama, una familia, una mume, lakini pia una majukumu mengi nje ya familia. Unawezaje kumaintain kulea familia na ukafanya vizuri kwenye majukumu yaliyoko nje?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunipa familia inayopenda kazi ninazofanya. Na isitoshe Mungu katika uzao wangu wa kwanza alinipa mapacha wa kwanza. Katika wale twins kuna wa kiume na wa kike. Sasa huyu anaitwa MC Brightson sasa. Pamoja na kwamba amesoma, anafanya kazi yake nzuri, ni manager kwenye SACCOS fulani inaitwa Udea, lakini vile vile ni MC. MC Bright ameshafanya kazi kubwa hata kuliko mimi mama yake ambaye nimemfundisha. Inaonekana wao wanapenda. Kwa sababu gani? Wanaona kitu gani na mimi nawapelekea. So ninapokuwa nyumbani, wajibu wangu kama mama lazima nausimamia kama mama. Ninaondoka ninaenda kwenye shughuli fulani, nawashirikisha watoto wangu, namshirikisha baba. Wanajua kabisa ninaenda kwenye shughuli fulani, lakini nahakikisha mazingira ndio yaacha nyumbani ni salama.
Kwa hiyo ni nini maoni yako kwa mwanamke ambaye haelewi afanye nini, hana mwelekeo wa maisha?
Weka akiba. Nilikuwa mtumiaji mbaya kweli wa hela. Nafanya kazi lakini sioni kitu gani nafanya. Mungu ambariki mama yangu, namsema tu hapa live musikie. Alinisaidia kujifunza kuweka akiba. Akaniambia hata 100 100 ukiweka ni akiba. Leo hii nimekuwa ni mtu mzuri sana kuweka akiba. Kama siiweki kwake basi ninakuwa ninaziweka sehemu nyingine ambapo najua hata nikitaka hela siku fulani naipata mahali fulani. Kwa hiyo ni kujifunza kuweka akiba, kujifunza kufikia malengo ambayo umekubali unatamani uyafikie. Sio tu ufanye kitu ili mradi umefanya au unafika mahali una ya nini hivyo. Unakataa kile ambacho unakifanya kutokana na nini na wewe kutokufikia malengo yako. Jiongeze. Yaani watu ni kujiongeza. Kuna hiki nianzeje?
Asante sana Madam Happy. Watu wengi wanafikiria kwamba ukiwa na hela basi maisha yako yamenyooka, lakini kumbe ukiwa hauna hela ukaanza bila hela, ukaanza kuzitafuta, maisha ndio yananyooka vizuri zaidi kuliko ukiwa nazo. Mtazamaji wa Redasa TV, tumepata mambo konki, naweza kusema yani mambo yamejaa. Kama hautaweza kujiongeza kupitia kipindi hiki ambacho leo umepata fursa ya kukitizama, basi nikwambie tu mtazamaji, endelea kutizama Redasa TV kwa Redasa Production on YouTube channel, lakini pia kwenye blogi, kwenye Facebook na pia kwenye Instagram kwa jina la Redasa Production. Mimi ni Ana Kishimbo, nyuma ya kamera yupo Samuel Daudi pamoja na crew nzima wa Redasa Production. Asante na kwa heri.